Karibuni tena wapenzi kwenye vlog nyingine na mimi Bariki. Natumaini hamjambo, mko wazima afya. Mimi na mafua mafua kidogo, kikohozi hivyo tu, hali ya hewa ndio inasababisha. Ya, lakini si jambo. Sasa hivi nataka kwenda saluni wakanisaidia kunyoa hizi nywele zangu, wazipunguze. Nataka zibaki za kuchana na zibaki za kusuka, yaani ziwe size ya kati. Tutaona itakavyokuwa, kwa sababu sasa hivi nimechoka, sipo kwenye mudi ya kutengeneza nywele zangu za natural, sipo kabisa, yaani sipo ya, na sipendi kuweka dawa. Nikiweka dawa, dawa inaanza kuniwasha mapema kabla nywele hazijalainika, na huwa inaniuma, yani inaniwasha, inaniumiza sana kichwa, sipendi. Na pia sipendi kuvaa mawigi kwa sasa, kwa hiyo nataka nywele zangu jinsi zilivyo hivyo, nizichane, sijui niziweke rangi, tutaona itakavyokuwa. So wapenzi, tala, hivi ndivyo nilivyonyoa, unaona kila sehemu zimelingana na ya zipo sawa. Kwa hiyo hapa tutapumzika kidogo kusuka, lakini nimenunua rangi hapa. Hii rangi ndio nitakuja kupaka. Nataka nifanye sasa hivi kwa sababu nyumba nzima hii ina nywele, kwa sababu mimi nafumua nywele zangu zinapaa huku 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 huku. Kwa hiyo nataka nipake rangi, alafu nikishaanza kupaka rangi nifanye usafi, kwa sababu kama nisipopaka rangi nitakuwa na chana chana, na hivi nimetoka kunyoa, lazima nywele kuziosha kwa sababu zina nywele nywele tumebaki. Yeah. Kwa hiyo ngoja nipake rangi kwanza, napaswa kula. Sasa hivi saa ngapi? Saa 11. Yeah, napaswa kula, sijui lunch, sijui ni dinner, sijui ni vitu gani hata sielewi. So wapenzi, nipo nataka kutengeneza pizza, na hii ni pizza ya kama watu wanne. Yeah, na hapa nimeweka maji ya uvuguvugu, mafuta kama vijiko viwili vya chakula, nikaweka chumvi kijiko kimoja cha chai na sukari vijiko viwili vya chai na amila. Yeah. So nakuja kuweka unga wa ngano, na mimi saa nyingine huwa nashindwa kuambia natumia kiasi gani vitu ninavyotengeneza, kwa sababu natumiaga desilita, situmii vikombe kama Tanzania wanavyotumia. So unaona, hii ndio desilita. Kwa nakuja kuweka desilita 7 za unga wa ngano humu, na haya maji niliyoweka humu pia ya uvuguvugu desilita 3 hivi kidogo tu. Yeah, kwa hiyo leo usiku nikuja kula pizza jamani. Saa nyingine mimi nakula pale ninapojisikia kitu, nikijisikia kula pizza na ni mboga za majani nakula, kwa sababu haya maisha jamani, ukiendekeza utajijua mwenyewe. Yeah, kwa hiyo nitengeneze pizza yangu. Itakuwa ni pizza ya mboga za majani kama kawaida. So mimi sili vitu vingi vya wanyama, kwa hiyo nitaweka tu mboga mboga kwa juu hivyo tu. Yeah, ngoja niweke unga vizuri. So nipo namalizia kutengeneza pizza yangu kama mnavyoona iko hivyo, imedamshi, inawaka kwa sababu ya mboga mboga. Nyie mniambie mnapenda kuweka nini kwenye pizza zenu? Yaani mnapenda kuweka labda sausage, kuku, nyama, mboga mboga, mchanganyiko wa vitu mbalimbali. Mnapenda kuweka nini? Kitu ambacho sielewi, naomba mnisaidie. Kuna mtu anapenda kula pizza na nanasi, kwa sababu kuna siku nienda kuoda pizza, okay? Nioda pizza ya mboga za majani. Sikuangalia kama hiyo mboga za majani kuna nanasi pia mchanganyiko. Na huyo mkaka akaenda akaniwekea mananasi mengi. Na mimi siwezi kula pizza na nanasi. Yaani naona, yaani huku kuna cheese, mafuta, alafu kuna nanasi, ni tunda. Mimi sipendi hivyo. Nilivyofika nyumbani ndio nikaona. Alafu cha ajabu kulikuwa kuna mananasi mengi kuliko mboga za majani. Sasa nikajiuliza, huyu amekosa mboga au amejua hii pizza ni nanasi pizza au ni nini? Yaani sikuelewa. Mpaka sasa hivi sielewi watu ambao wanakula pizza na kula nanasi pia. Naomba mnisaidie. Nyie mnakulaje pizza zenu? So pizza yangu imeshaiva na nimeshaila. Hii pizza ya leo ni tamu. Huwa natengeneza pizza mbalimbali lakini ya leo tamu kweli. Kwa hiyo ngoja niendelee kula kidogo tena, tuone kama nitasave nyingine kwa kesho. Lakini ilivyo tamu, sijui jamani.
Cheki hilo jua jamani. Za leo wapenzi, ni muda mrefu tumeonana, mimi si jambo. Hapa katikati siku ile nilivyoenda kunyoa, niliwaambia kwamba nilikuwa naumwa, baadaye nilisikia vibaya sana. Sikuweza kuvlog, kwa hiyo nimekuwa naumwa tu kikohozi karibia mwezi mzima, sio karibia, ni mwezi sasa hivi.
Na kimekataa kupona, kwa hiyo ndo nipo hivi tu. Yeah, kwa hiyo nataka kuonyesha vitu ambavyo niliweza kununua lakini nilikuwa sina nguvu za kuonyesha wakati huo. Na sasa hivi kuna mahali naenda, hiyo sehemu ni kama masaa 5 kutoka hapa Stockholm kwenda huko. Kama ni nzuri nitawaonyesha, kama sio nzuri sitawaonyesha. Yeah, nimeona tu nitoke kidogo kidogo, maana kukaa hapa panachosha kidogo. Ngoja kwanza nionyeshe vitu vya humu balcony. Sijapanga vizuri kumaliza, lakini ni vitu vilivyomo humu na vitu vingine. Kama mnavyoona balcony iko hivi, kwa hiyo ndo kuna viti, hicho kiti kimoja na meza yake, yani vinafanana. Na hiki ni kama cha kukaa watu wawili, kuna mavitu vitu huko nitayapanga. Na huku juu kuna taa ambazo ni za sola, kwa hiyo inachaji tu unajua huku kwa nje, alafu usiku zinawaka. Jana niliziona kwa mara ya kwanza, ni nzuri, yani zinawaka vizuri, au uhitaji kutumia umeme, kwa hiyo ziko hii. Kwa hiyo usiku humu wakati wanasema kutoka kupo vizuri, unaweza hata ukalala kwenye balcony, unaona? Yeah. Na hapa kuna hizi taa ndogo na zenyewe zinachaji na jua hivyo. Yeah. Kwa hiyo balkoni yangu ndio iko hivi. Nitakuja kuipanga vizuri, tuwekee maua, halafu tutaona itakavyokuwa. Lakini kwa sasa hivi umeonaje hivyo viti? Penzi nilichonunua ni hiki kiti hiki hapa cha yellow, oh, kikozi hicho. Napenda rangi yake, inaweka rangi kwenye sebule, si unaona? Yeah, kwa hiyo ndio maana nimenunua hiki kiti changu, nakipenda sana. Kiko kama hivi. Nikinunua IKEA kama mtu anauliza, zipo rangi mbalimbali lakini mimi nilipendelea hiki zaidi. Yeah, na hapa kuna kapeti mpya, bado meza. Meza bado ndo inakuja kutafutwa, na nadhani hii meza ikitoka nikiweka meza mpya nzuri kutapendeza zaidi, kwa sababu sasa hivi kunaanza kuonekana kunapendeza hivyo. Na kingine ni utu tu stuli stuli twa maua, na ili huwa pia nilinunua pia na lenyewe. Nataka kununua lingine niliweke pembeni pale yawe mawili, lakini nataka nisubiri nione kama litakuwa vizuri, kwa sababu linakauka na watu wanasema huwa linakauka kauka. Na kingine nilichonunua ni nanili hii hapa. Nilikuwa nataka ambayo sio ndefu ya kuweka hapa kama karibu na mlangoni, unaweka vitu vyangu kama hivyo mikoba, huku na viatu kwa chini. Ya, kwa hiyo na hii ninunua IKEA, kwa hiyo iko kama hivi. Hivi nilivinunua tu mwenyewe juzi hapa vya kuweka vitu. Ya, kwa hiyo kama unavyoona rangi hii inapendeza na mimi nimependa. Na kingine nilichonunua ni hii carpet. Kwa hiyo jikoni sasa hivi kunaonekana hivi, si unaona eh? Ya, hivyo wapenzi, hamna vitu vingi. Hivyo hivyo wapenzi, tutakuja kuona kwenye vlog nyingine. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kuniambia unataka nini kwa wakati mwingine, nifanye vlog kuhusu nini kwa wakati mwingine. Tutakuja kuonana kwa elimu.